Nimeeleza jinsi ambavyo wasanii wa nchini Kenya wameibuka kumsapoti msanii mwenzao King Kaka ambaye ameachia wimbo uitwao Wajinga Nyinyi. Amepata vitisho vya hapa na pale, na siku ya jana walienda katika kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa maelezo baada ya kile ambacho King Kaka amesema alipigwa simu na idara inayohusika na masuala ya makosa ya jinai. Lakini sio mastaa wote ambao wamefurahishwa na kinachoendelea, akiwemo Huddah Monroe ambaye ameibuka na kumponda King Kaka akimshutumu kuwa ni muongo. Unakumbuka niliweka story ambayo nilieleza kwamba kuna taarifa aliyoiposti yeye mwenyewe King Kaka ikisema kwamba kumetokea jaribio la kuuliwa, la kuuawa, ambapo gari lake lilipigwa risasi 8. Lakini baada ya muda mfupi nikawa nimeitoa ile habari. Ni kutokana na kubaini kwamba ilikuwa ni tango pori, ilikuwa ni boko, fake news. Na wengi wa Kenya waliniambia, Skybu, jaribu kutafuta hiyo vizuri hiyo story, na hisi kama ni boko hivi. Sasa aliyeniingiza chaka alikuwa ni King Kaka mwenyewe, kwa sababu aliweka katika Instagram alafu akaonesha kama ni tukio ambalo limetokea kweli. Kwa hiyo ametuingiza chaka wengi sana. Sasa hiki ni kitu ambacho Huddah Monroe kimemuudhi na amemponda kwa kitendo hicho, huku akisema inabidi King Kaka akamatwe. Akitumia Insta story, Huddah Monroe ameandika, "They should arrest King Kaka, shaking my head. He's an idiot for lying about the assassination and also the DCI summon. I have never been this pissed after supporting someone this much. The message of the song has lost its meaning." Anasema kwamba inabidi King Kaka akamatwe. Ni mjinga kwa kutudanganya tukio la jaribio la kuuliwa na kuitwa na DCI. DCI wamekanusha kwamba hawajamuita. Kwa hiyo vitu viwili vimekanushwa hapa, kwamba sijawahi kuchukizwa baada ya kumsapoti mtu kiasi hiki. Ujumbe wa kwenye wimbo wake hauna maana tena. Kikweli mimi kuhusu swala la assassination na msupport Huddah, kwa sababu ni kweli mimi mwenyewe niliudhika baada ya kuona kwamba kwa nini King Kaka asingesema, asingekanusha hiyo habari na kusema kwamba guys, hiki ni kitu ambacho hakijatokea, lakini sipo salama. Hiki ndicho kitu ambacho King Kaka alitakiwa kusema, lakini yeye alikausha na wengi tukawa tumehisi kwamba kweli limetokea. Lakini baadaye kutokana na sisi wenyewe kuchunguza tukagundua kwamba tumeingiza chaka na aliyetuingiza chaka ni yeye mwenyewe King Kaka. Kwa hiyo Huddah yeye amemind kwa sababu ya kwamba King Kaka aliamua kupita na hiyo hiyo kiki. Ameendelea kwa kusema tena, "I was ready to go to the streets to fight for Ombima. Such a joke." Kwamba nilikuwa tayari kwenda mtaani kwa ajili ya kumpigania huyu jamaa. Lakini ndio hivyo, imeonekana kwamba sio kweli. Na DCI Kenya, hii ni verified page ya idara hii ya masuala ya jinai ya huko Kenya, ilikanusha ikasema kwamba we wish to condemn strongly false information being peddled through social media to the effect that one Kennedy Ombima, Rabbit the King, has been summoned. Nobody from DCI Kenya has summoned him. Kwa hiyo DCI walikanusha kwamba hawajamuita King Kaka, lakini yeye alisema ameitwa. Sasa vitu viwili ambavyo vinaonekana ni vya uongo uongo. Kwa hili mimi nitamsupport Huddah, lakini kwa mengine yanayoendelea niko upande wa King Kaka alichoimba, by the way na kisupport. Lakini haya matendo mawili kikweli, hasa lile la assassination, mimi niliudhika sana kwa sababu nilitumia muda wangu kuweka ile story kutoka katika page yake mwenyewe King Kaka, halafu baadaye nikaja kugundua kwamba ni boko, na hilo boko ametulisha mwenyewe. Kwa kweli sio jambo zuri, na King Kaka inabidi awe makini kidogo katika namna anavyoipeleka hii issue, kwa sababu ni kweli ametuingiza chaka wengi. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.